Kwanza unajua hizi ni fani mbili ambazo zinashabiana, ni sehemu mbili ambazo zinashabiana, na nilianza kuwa mwanamichezo kabla ya kuwa afisa wa jeshi la polisi, na nilikuwa ni mtu wa michezo kabla ya kuwa afisa wa jeshi la polisi, kwa sababu hata taaluma yangu niliyosomea ni taaluma ya michezo. Kwa hiyo baada ya kuingia katika taasisi au katika service ya jeshi la polisi, then nikaendeleza kile ambacho nilikuwa nimekifanya nyuma. Yes, kwa hiyo vyote nilikuwa navyo, kimoja kikaja na kingine kikaendelea na mwenzie.
Kwa nini uliamua kuwa mwamuzi? Ulicheza mpira before alafu baadaye ukaamua kuwa mwamuzi?
Ya mpira nilicheza, yes, mpira nilicheza na mpaka naamua kuingia huku ni kwa sababu ya mimi mwenyewe utashi wangu kuona mbona hichi kitu nakipenda, na napenda mpira afu sitaki kutoka kwenye mpira. Lakini nafasi za kufika juu kwenye mpira mbona naona kama kwangu ni finyu, kwa nini nisiangalie sehemu nyingine? Nikagundua kwamba nina uwezo wa kutumikia mpira katika upande mwingine. Ukitoa nje ya uamuzi wa mpira wa miguu, pia mimi ni mwamuzi wa yani nimesomea taaluma ya uamuzi katika sehemu mbalimbali, ikiwemo uamuzi wa swimming pamoja na coaching, lakini uamuzi wengine ambao nishawahi kusomea ni uamuzi wa basketball. Kwa hiyo ni sehemu ambazo ni sehemu ya taaluma yangu, ukitoa nje ya ile tako la kusema kwa sasa nimeshindwa kuucheza, sasa niuchezeshe.
Hizi taaluma zote kwa nchi kama Tanzania zote unajifunza kwenye chuo gani?
Mi shahada yangu ya michezo ya kwanza nimeipatia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, UDSM pale, nimemaliza 2014. Kwa hiyo tulisoma michezo yote ambayo naifahamu mingi, hadi rugby mimi nina cheti cha coaching wa rugby. Kwa hiyo ni michezo mingi tunasoma pale. Baada ya pale kuna kozi waga zilikuwa zinaitwa pale pale kutoka sehemu mbalimbali, ikiwemo na kozi yenyewe hii ya uamuzi. Football refereeing ililetwa pale kwa kupitia viongozi wetu wa pale chuoni UDSM, wakaleta ile tukaisomea tukiwa pale. Kwa hiyo kozi nyingi sana hadi nikikwambia kwa taaluma ambazo za coaching ambazo nimezisoma ni michezo mingi, na nje ya kile taaluma kuu ambayo ni elimu ya science ya michezo na elimu ya viungo ambayo nimeipata pale UDSM, lakini nje hapo kuna certificate nyingi sana ambazo za coaching nimezifanya nikiwa pale ndani ya miaka 3.
Sady, katika msimu uliopita wa ligi kuu wewe ni kati ya waamuzi wachache ambao wamechezesha mechi nyingi zaidi. Nafikiri mko kama waamuzi karibu 10 ambao mlichezesha mechi nyingi zaidi katika msimu uliopita.
Yeah.
Kuwa mwamuzi ambao unachezesha ligi kuu Tanzania bara, ile pressure ya kuchezesha ligi kuu Tanzania bara kwako wewe unaibeba vipi haswa?
Pressure. Unajua hamna kitu kikubwa katika kufanya maamuzi yoyote, iwe ya kitaasisi, iwe maamuzi ya kibinafsi, kuna vitu vya msingi sana vya kuzingatia. Unajua ili upate pressure utoke nje ya vitu vikuu vinne. Utoke nje ya maadili, utoke nje ya nidhamu, utoke nje ya haki, alafu vile vile utoke nje ya weledi. Ukitoka nje ya hivyo vitu lazima utakumbana na hiyo pressure. Ila ukistand na kusimama katika hiyo misingi, hakuna kitakachokusumbua, kwa sababu utakuwa unasimamia kile unachokiamini kiko sahihi. Kwa hizo pressure na nini ukizizingatia pasipo kufuata hii misingi, lazima utatoka nje ya taratibu.
Sawa. Msimu uliopita au misimu kadhaa umeshawahi kuchezesha mechi kubwa za hizi timu kubwa za Tanzania, Simba, Yanga, Azam, umeshachezesha.
Yes.
Pressure yake inakuwaje tofauti na zile mechi nyingine za zile timu ambazo sio kubwa? Hali inakuwaje kwako wewe kama mwamuzi na maandalizi yako yanakuwaje unapoiendea mechi ya Azam, Yanga, Simba, Azam, au tofauti na vile vilabu vingine ambavyo si vikubwa kama hizi timu angalau 3 4 za juu?
Sasa kuna timu ukipangiwa, of course za hizi class A, ukikutana nazo lazima kidogo ujue kwamba anaenda kuifanyaje hii mechi iweze kuisha. Ndio maana huwa tunaanza kuzicheza mechi kichwani. Yaani mechi kesho kutwa unaanza kuicheza leo na kesho unaicheza. Ukienda kwenye mchezo wewe mechi umeshaicheza kichwani kwamba nitaihandle vipi, na unaijua kabisa hawa wanacheza vipi na pressure yake ipoje, kwa natakiwa niende vipi nisimamie hii mechi. Kwa nakubaliana na pressure zipo za kwamba hii mechi kubwa na nimekutana nazo hizo mechi na nimeweza kuzisimamia vile ambavyo inapaswa kusimamiwa.
Kuna jambo linazungumzwa sana, vilabu hivi vikubwa ndivyo vilabu ambavyo vinawapa pressure waamuzi wote katika hii ligi. Mechi gani ambayo umewahi kukutana na pressure kubwa unasema hii mechi iliniwia ugumu na nilikuwa inanifanya Kufikiria mara mbili?
Kwa mechi yenye pressure kubwa, yani kwa maana kunifanya niwe na pressure kwenye mchezo, sikumbuki, sidhani kama kuna mechi ishai kunikuta nikiwa na pressure hiyo.
Kelele zile za mashabiki wa nje,
Huwa mi sipati changamoto yoyote kwenye pressure hizo. Yani sipati changamoto kabisa kwenye kelele.
unafanya vipi sasa kuenda hapo? Kwa sababu najua nje kule kuna lugha mbaya zinasikika na naamini unazisikia, unasikia ile pressure ya watu kwamba wewe ndio utatufelisha, wewe unatufanya tusipate matokeo.
Nafikiri ninachoshukuru Mwenyezi Mungu, nafanya kazi kwenye taaluma mbili ambazo zinaendana. Unajua jeshi la polisi linahudumia wananchi, na ili uhudumie wananchi lazima uwe karibu na wananchi. Ukishindwa kuhudumia wananchi kwa sababu ya pressure, ukatoka nje ya misingi yako, lazima utafeli. Sasa nikija kwenye taasisi kubwa ambayo ipo ndo ninayofanyia kazi, nikija na kwenye taasisi ya mpira, zinaendana kwangu mimi. Kwa zile pressure zinavyokuja, zinavyokuwa za nje, huwa nazichukua naziweka kwenye ile misingi niliyokuambia. Huwa natembea nayo. Yaani kupata changamoto ya kuhandle hizi pressure kwangu mimi sijakumbana nazo sana.
Sawa, kuna ugumu ambao unakutana nao labda kwenye zile sheria 17 kuzitafsiri wakati unapochezesha mechi ngumu zaidi. Huwa kuna ugumu kuzitafsiri hizo sheria 17.
Oje, ugumu hakuna, ila changamoto ambayo tuseme sio ngumu, ila ni changamoto. Unajua changamoto ni rahisi kuitatua. Kikubwa inakuja unakutana na tukio ndani ya sekunde. Uliamue ndani ya sekunde na yani ulipulizie filimbi ndani ya sekunde, na ndani ya sekunde hiyo ya kupuliza filimbi umeshalijua ni tatizo gani na linatakiwa liamuliwe vipi. Unajua ndo challenge kubwa ambayo tunayo, tuseme changamoto ambayo tunayo, ambayo inakuwa fursa sasa kwa wewe weledi wako kwa kile ambacho ulichofundishwa na kukifanyia maamuzi kwa muda huo.
Ukiangalia season iliyopita kwa mfano tu ya ligi kuu, malalamiko mengi ya kuboronga ni kwamba waamuzi, na hii unaweza ukakiri we mwenyewe, tumeona mpaka mechi ya dabi imeenda kuleta waamuzi kutoka nje.
Unajua tunapoenda kufanya mchanganuo wa haya matukio mbalimbali ambayo yanatokea duniani na kwenye mpira kila sehemu, yanakuwa na utatuzi wake. Na wenzetu wameenda mbali zaidi, wamefanya utatuzi hadi wa teknolojia. Na katika kuyaendea haya kwa upande wetu sisi, kwangu mimi naweza kusema ni kwamba tunabaki pale pale kwenye vile vitu ambavyo nimekwambia, na ukivifanya na uhakika sidhani kama kuna neno utalisikia kutoka nje.
Hujawahi kukutana na lawama zile kwamba Sady huyu upande A au upande B?
Mpira una challenge hiyo, kwa sababu hiyo changamoto hiyo inakujaje? Hakuna mshabiki anayeshabikia timu fulani anayependa timu nyingine ipate kitu fulani au timu yake ikose kitu fulani. Kila siku atataka yeye apate kitu. Kwa hiyo akikuona wewe, kuna watu wanachezesha timu yake, yani anachezesha timu yake anaona yuko sawa. Ila akichezesha timu nyingine anaona hapana, yuko sawa. Kwa nini kachezesha timu nyingine alafu timu nyingine ipate? Kwa hiyo inakuja hiyo ni challenge. Hata ukichukua Mtibwa Sugar na Kagera Sugar, si zinaenda kushindana. Ukichezesha hiyo mechi, labda tuseme Prison, watakwambia kachezesha Kagera Sugar kapata nani huyu bwana atakuwa Kagera Sugar huyu. Wakati yeye anataka pale matokeo yaende tofauti kwa sababu ile timu ya upinzani nayo. Kwa hiyo yapo ni changamoto, challenge za mpira tu.
Sawa, umezungumzia hapo mataifa yaliyoendelea wamekwenda mbali zaidi na kuangalia namna ya kutatua matatizo haya. Unafikiri umefika wakati sasa kwa nchi kama Tanzania kuwa na goal line technology, kuwa na VAR katika kila karibu michezo yote mikubwa?
Yes, hiyo inahitajika kwa sababu unajua hata wenzetu walivyoanza, tukiangalia nyuma walikuwa hawana hivi vitu. Kwa hiyo kila siku zinavyobadilika, teknolojia inavyo change, na wao wenyewe wanabadilika, wanachukua vitu vipya. Kwa hiyo mimi na imani kwa weledi wa viongozi wetu tuliokuwa nao, na wameliona na wanalijua hilo na wanalifanyia sana kazi ili kuhakikisha linabadilika. Ndio maana unaona kuna kozi nyingi zinaendelea, kuna vitu vinaanza kuletwa ili kubadilisha mpira kuendana na kasi ambayo unaelekea sasa hivi duniani. Kwa hiyo naamini ni muhimu na wenyewe wanalitambua hilo uzuri wake, na ndio maana wanapigania sana, na Inshallah kuna siku itakuja vitu vyote vinavyohitajika na watu kutoka nje vitafanikiwa kutokana na uongozi wenyewe umelitambua hilo.
Unafikiri kwa namna ilivyo, teknolojia kama VAR ina ulazima sana kuwa nayo hapa, yani kwa mambo yanavyokwenda?
Sio hapa, dunia nzima, kila kwenye mpira VAR muhimu. Unajua mpira unakuwa kwa kasi, kwa hiyo kuna vitu vingine lazima viwe na msaada wa mambo ya teknolojia. Kwa hiyo sio hapa tu. Yaani kila sehemu teknolojia ya VAR ni muhimu, kwa na kwetu pia ni muhimu.
Sawa. Baada ya mechi kumalizika na mwamuzi akawa amenyoshewa sana vidole kwamba hii mechi mwamuzi kawabeba upande A au B, huwa mnapata nafasi ya kwenda kuangalia kile ambacho ulikifanya baada ya mechi?
Yes. Yes, uzuri wa sasa hivi ukimaliza mechi una uwezo wa kupata mechi nzima. Mimi binafsi ninachokifanya huwa nikimaliza, nikiwa kwenye mchezo huwa napata nafasi ya kuambia watu wangu wa karibu nifanyie recording ya hii kitu, ili nikimaliza mchezo nijiangalie kuanzia sekunde ya kwanza mpaka sekunde ya mwisho, nione wapi nina mapungufu ili kesho yasijitokeze tena, nione wapi nimefanya vizuri ili kesho nifanye vizuri zaidi ya pale. Sasa inakupa wasaa mzuri wa kuweza kujifunza kutokana na makosa, na hauwezi kuendelea pasipokuwa na kujifunza kutokana na makosa yako uliyoyafanya, kwa sababu hakuna anayepiga hatua kwenda mbele bila kuangalia alikanyaga wapi na wapi alikosea kukanyaga vizuri ili mbele akanyage vizuri. Kwa hiyo huwa najitathmini sana. Huwa mechi zote ukiangalia mechi za msimu zote ninazo.
Hakuna mechi ulipata mashaka ukasema maamuzi nilifanya haraka, nilipaswa kusubiri kidogo labda, au kuomba ushauri kwa msaidizi wangu?
Yaani hakuna mechi ambayo nimechezesha nikawa 100% sure. Yaani hiyo ipo. So asilimia zote 100 nitafanya niko sawa. Ziko sehemu nyingi nakaa naangalia kwenye TV nasema hapa nilibidi nisubiri kidogo nifanye maamuzi haya. Au nasema maamuzi haya hapa nilifanya sahihi. Hapa lazima nijichambue na najiona, na kuna mechi nyingi tu naziona hapa, okay, ili nimechelewa kufika katika tukio hili, hapa nimefanya hiki. Kwa hiyo najichambua ili kesho uwe bora zaidi ya leo.
Kufanya kazi ya kuhudumia wananchi kama askari na kufanya kazi ya kuhudumia wanampira kama mwamuzi, ipi unafurahia zaidi?
Zote. Zote.
Zote unafurahia zaidi.
Sana.
Na hii moja ya kuhudumia wananchi kama askari haikuzuii wakati mwingine kufanya huku kwenye mpira zaidi?
Unajua kwa nini nimekwambia zote? Yaani ni kitu hicho hicho.
Kitu kimoja.
Kwa sababu ninachokifanya ni kazi yangu ndani ya kazi yangu. Si umeelewa kaka Omari? Kwa hiyo ninachofanya pale uwanjani nipo katika majukumu ya polisi.
Una majukumu ya kipolisi.
Navaa jeshi la polisi pale nikiwa uwanjani kwa sababu ndio jukumu langu kufanya engagement. Yaani huu mwingiliano wa jeshi la polisi na wananchi ndio nauendeleza nikiwa katika jukumu la uamuzi.
Umekubahatika kusimamia mechi ya Simba na Yanga?
Kwa maana ya dabi? Hapana, sijawahi kusimamia.
Unatamani kuwa mwamuzi wa mechi ya dabi naamini.
Sana.
Sana.
Yeah, natamani.
Ni moja kati ya nafikiri matamanio ya kila mwamuzi.
Yeah, lazima uwe nalo. Usipokuwa na hilo, yani ujue kuna siku inakuwa ile Simba na Yanga lini? Tarehe fulani. Watamani hata jina lako ndo litokee pale. Yani ile kile kimwemwe ile wako basi waniweke hata mimi basi. Yani unatamani, unajua kuna kitu nataka kukifikia ila muda bado. Inshallah muda ukifika tutafika.
Lakini Sady, sio sijui labda unaweza ukatusaidia mimi na mtazamaji. Waamuzi hawaogopi ukiona jina lako ndo limetajwa pale Simba Yanga alafu umepewa ile mechi wewe?
Inategemea na approach yako. Inategemea na wewe mwenyewe jinsi ulivyojiweka. Unajua kuna wengine sijui ndo tulivyoumbwa, tunatamani kwenda kwenye ugumu ili kuutatua ugumu. Yaani mtu anapoona pale pagumu, mimi ndo natamani kutia mguu. Afu nione kuna ugumu gani ili niweze kuutatua.
Lakini mechi hizi za Simba na vilabu vingine, Yanga na vilabu vingine, Azam na vilabu vingine, naamini umechezesha mechi nyingi tayari na ambazo umesema hazinaga pressure tayari kwako wewe.
Yeah, sahi.
Kwa kile ambacho kilitokea kwenye msimu uliopita, kuna haja ya kuwa kupata waamuzi kutoka mechi kuna haja ya kupata waamuzi kutoka nje katika hizi mechi kubwa ambazo zinachezwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ipo haja hiyo?
Unajua hivi na venyewe vinakuwa vya ni kama ni maendeleo kuna muda kwa sababu tuna let's say tujaribu hili tuone linakuwaje, kwa nini wenzetu wanafanya sisi tusifanye, inawezekana kufanyika. Waamuzi wa ndani wapo, tupo. Na pia kunapotokea swala ambalo linahitajika waamuzi wa nje pia ni heri na ni sawa, wala haina shida, kwa sababu yote kwa yote tunachokihitaji ni kitu kimoja tu, ile burudani ya mchezo iwe vile ambavyo ilipaswa kuwa.
Kuna vitu viwili hapo vinagawanyika Sady. Moja, na nimesikia maoni ya watu wengi wakisema inaonyesha namna ambavyo waamuzi wa ndani hawaaminiki. Pili, waamuzi wa ndani hawana uwezo, ndio maana unalazimika kwenda kutafuta waamuzi nje. Bado kwako wewe, hili mtazamo wako utabaki wapi?
Hapana, waamuzi wa ndani wanaaminika na uwezo wao ni mkubwa. Nilikwambia kwamba lengo kubwa ni kutafuta ule mpira ule uwe na burudani hasa. Unajua umeongeza chachu sana. Kama umefuatilia vizuri, tutolee mfano hii mechi ya juzi iliyokuwepo. Imekuwa mechi nzuri na sana, imeongeza na kitu fulani kimeongeza, kuna ladha imeongezeka ya kile kitu ambapo mamlaka wamekifanya kimeongeza utamu fulani mkubwa sana kwenye ule mchezo wa juzi. Na ndio maana umeona mchezo umeisha vizuri na watu wote wameenjoy ule mchezo kwa sababu kuna ladha nyingine imeongeza. Sawa sawa na mtu ambaye amepika chakula alafu umeenda chakula chako vizuri nyumbani, tufanye mfano pilau, afu kasahau ndizi. Alafu kaletewa ndizi na mzazi wako, bwana ndizi. Kwa ule utamu wa kile chakula sasa umenogeshwa na ile ndizi ambayo imeletwa na mamlaka yetu.
Wale waamuzi kutoka Masri, Sady, kuna kitu ulijifunza kwao?
Sana. Sana. Yeah, yani ukiambiwa mtu kayupo kwenye level za juu, afu unaenda kumtazama, unajifunza vitu afu unaenjoy, unasema ah, kweli kuna kitu kimefikiriwa na kimetuletea faida kwetu sisi. Tumejifunza sana. Kwangu mimi binafsi nimejifunza sana sana sana, kwa sababu nitajitetea kwenye position yangu. Ni mwamuzi wakati, kwa hiyo nilikuwa namwangalia refaree sana sana, mikimbio yake, maamuzi yake, ile confidence yake. Kuna muda akiamua sasa anacheza mpira, tunacheza mpira kweli. Tukiamua kucheza tuucheze, akiwashusha anawashusha. Tucheze mpira, tunyamaze, tufanye hiki, yani unaenjoy na unajifunza.